Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtu huyu ni chombo kiteule kwangu, atakayelitangaza jina langu kwa mataifa. Wapendwa katika Kristu, karibuni katika tafakari ya leo Ijumaa katika juma la tatu la Pasaka. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya ya kwanza hadi 20. Injili inatoka Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 6 aya ya 52 hadi ya 59. Ndugu zangu, wafuasi wa Kristu wanaendelea kuteswa vikali, lakini katika somo la kwanza hali hii inachukua mkondo mpya, kwani Sauli, mmoja wa watesi wa wafuasi wa Kristu, anakutana na Kristu mfufuka anayembadilisha kabisa na kuwa mfuasi wa Kristu, mfuasi wa njia ile. Mkutano wake na Kristu unamgeuza Sauli ambaye sasa anajulikana kama Paulo, aliyekuwa mtesi wa kanisa, na kumfanya kuwa mwinjilishaji mkuu wa neno hasa katika mataifa yote. Anajulikana kama mtume wa mataifa yote. Lakini pia hatuwezi kusahau usaidizi anaotoa Anania katika maisha ya kiroho ya Mtume Paulo, kwani anamsaidia kutambua wito wake. Ni funzo kwetu sisi kuendelea kusaidiana katika safari yetu ya imani, kutambua ni nini Mungu anataka nami. Mungu kumbe anaweza kuwatumia watu wengine kutusaidia sisi kutambua wito wetu wa kweli. Katika maisha ya utawa, mfano huu wa Anania hutumika sana katika kuongelelea umuhimu wa baba au mama wa kiroho au mzazi wa kiroho. Ndugu wapendwa, kupitia dhambi tunajipata katika giza kama Paulo alivyokuwa kabla ya Kristo kumwangaza katika mwanga mkali. Imani katika Kristo basi inaturudisha katika mwanga, inaturudishia uhai timilifu. Sauli kabla ya kukutana na Kristo aliona kuwa kuwatesa wa Kristo na kutetea kanuni kali za Kiyahudi ndiyo yalikuwa maisha tu. Baada ya kumpata Kristo, anatambua maisha mengine na harudi nyuma tena. Ndugu zangu, kama Sauli, tunaendelea kukutana na Kristo kupitia neno lake, kupitia mwili na damu yake katika Ekaristi Takatifu, na pia katika sakramenti zingine ambazo Mama Kanisa ametuwekea kama njia ya kupata wokovu. Kumbe tunapopokea Ekaristi kwa njia inayofaa, Kristo mwenyewe anaishi ndani yetu, nasi tunaendelea kuishi ndani mwake. Tuendelee kumwomba Kristo aendelee kutuongoza, kutuangazia nuru yake, tuendelee kupata mabadiliko pale ambapo hatujawa wakamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.